Wetangula, Musalia na Kalonzo wametongozwa na watu wengi sana. Kwanza walitongozwa na watu wa Azimio, na si siri. Rais Uhuru Kenyatta usiku mchana, masaa za jioni amewakalisha hawa wanaume akiwaambia hawa lazima tumtenge William Ruto na chama cha UDA, lazima muunge mkono Raila Odinga. Lakini hakuwa anajua moja ya kwamba Kalonzo na Wetangula na Musalia wameishi katika ndoo moja ya miaka 10 na Raila Odinga, na wanamjua Raila Odinga sana kuliko William Ruto na Uhuru Kenyatta. So hawa walitia bidii sana kuwatongoza, lakini sisi pia hatukulala, tumewatongoza.
Nyinyi?
Lakini kati ya yetu na ya Mheshimiwa Rais na ya Mheshimiwa Raila ilikuwa yetu haikuwa na kiburi, haikuwa na nguvu.
Kwa hiyo
Yetu ilikuwa ni ile unatongoza ya kwamba tutongozane kwa maslahi na mapendo ya nchi.
unachosema ni kwamba katika huko kutongoza
So Mungu amekubali, na nafikiri ile kutongozana sisi
turudi nyuma kidogo. Kwa hiyo hapo katika huko kutongozana kisiasa, ina maana kwamba Kalonzo alikuwa anaonekana labda hatongozeki, pengine Gideon hatongozeki ama
hapana. Lakini kwanza nataka niseme hapa ya kwamba tumetongoza na tumeamua kushirikiana na Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Wetangula kwa sababu tuna sababu na tunajua uzito yao kisiasa, na hawakuja hawa ni kutusaidia kushinda.
Wetangula. Unachosema unachosema.
So nikikuja ya pili ule mwingine ambaye amebaki kwetu na hatuwezi kuchoka kutongoza. Unajua pengine yake itakuwa kesho ama kesho kutwa, bado tunatongoza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Siku ya Jumapili mimi nilikuwa Makueni na naibu wa rais, na tumewauliza wafuasi wa Wiper na wakaaji wa Ukambani ya kwamba mnaonaje ndugu yetu Kalonzo Musyoka afanye kazi na sisi.
Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea.
Na nikiona uso za wakazi na wafuasi wa Wiper wamekubaliana na sisi.
Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea kwa sasa kati ya UDA na Wiper.
Unajua utaiongojea mtetemeko, wewe ngojea mtetemeko wa ardhi nyingine.
Kunayo mazungumzo. Tudokeze, kuna kitu kinaendelea?
Wewe usijali, unajua hata hii ya jana tuliwaambia tu kutakuwa na tetemeko la ardhi.
Kwa hiyo tutegemee mtetemeko mwingine.
So tetemeko zitakuwa nyingi. So ongejea nyingine.
Wacha tujiulize hili swali. Na watazamaji wengi
Na sisi kuungana na mheshimiwa, unajua kwa sasa shida ya watu wengine kwa sababu ya siasa ya kiburi, siasa ya kudharau watu, walitongoza Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ni mtu ana historia, ni national leader. Alikuwa waziri katika miaka akiwa 29 years. Alikuwa waziri wa fedha, alikuwa makamu wa rais, akakuwa makamu wa waziri mkuu. Mheshimiwa Wetangula amekuwa waziri, hasa waziri wa nje, na wako na wajumbe karibu 25 katika bunge la kitaifa baada ya Jubilee.
Mambo ya nje ni kweli. Tunajua sifa zote hizo ambazo ulizungumzia na hata kuna zile
So lakini sasa kwa vile wameungana na sisi na tumefanya ndoo ya kisiasa, wale ambayo waliwatongoza kwa miaka 3 ambaye wameenda hasara, sasa wameanza kutukana hawa, hatukuona tetemeko.
Lakini hata nyinyi huko nyuma wakati bado mlikuwa mna mielekeo mingine ya kisiasa, mliwatukana hao hao ambao mnawasifu leo.
Hata Raila Odinga ametukana Uhuru Kenyatta mara ngapi? Uhuru Kenyatta ametukana.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa wanasiasa
Ukienda kwa YouTube utapata matusi Rais Uhuru Kenyatta amemfanyia Raila Odinga.
Sasa hapo kwenye matusi kidogo.
Na Raila Odinga, ngoja, Raila Odinga pia amemfanyia matusi, lakini zile matusi ni kwa sababu ile kuthaniana kisiasa ambaye kila mtu unajua hii mchezo ya kisiasa.
Hebu nikuulize Mheshimiwa Duale kidogo hapo katika siasa.
Yes.
Sasa mkikaa kwenye